Karibu tena mtazamaji kwenye awamu nyingine ambapo tunaingia kwenye makala ya Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni Sauti ya Mwananchi, makala yanayokujia kila siku ya Alhamisi kuanzia mwendo wa saa 1:30 hadi saa 3, tukijadili maswala yanayokuhusu wewe katika jamii. Unavyofahamu, studioni siko peke yangu, niko naye Rebecca Muiruri Mulure ambaye anatangamana na raia. Beki, leo umetuandalia nini kabla ya kuwatambulisha wageni wetu?
Naam, Zubeda, asante sana. Kama tulivyoona hapo awali, hivi leo tunaongelea swala la shoka kwa mawaziri. Na hivi leo basi tunakuuliza, umeridhika na hatua ya rais kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri? Je, umeridhika na hatua ya rais kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri? Na kama umeridhika utueleze kwa nini. Kama hujaridhika utueleze pia kwa nini. Na pia tunauliza, ungependa vigezo gani kuzingatiwa wakati wa kuteua baraza jipya la mawaziri? Je, ungependa vigezo gani kuzingatiwa wakati wa kuteua baraza jipya la mawaziri? Nambari ni 22155, nambari ya jumbe fupi, na pia kwenye mtandao wa Twitter wa X kunradhi, @ZubeidaKananu, @RebeccaMururi1, ukitumia alama ya reli Kioo cha Hoja. Tupe maoni yako na tutaweza kuyajibu. Zubeda, maoni yameingia tayari kama ulivyosoma hapo awali. Kuna mmoja anaitwa Victor Chiwai anasema, maoni yangu ni sisi pia wananchi pia tunafaa tufikirie kupunguza idadi ya wabunge, manake ni wengi sana kila kaunti. Zubeda.
Naam, shukrani sana Beki. Bila shaka tutawazima muda. Nadhani pia baadaye tutapokea simu zao tupate kusikia maoni ya moja kwa moja kuambatana na hatua ambayo ameichukua rais. Leo studioni wageni wetu niko naye Joshua Changonyi ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Creco. Creco wanahusika katika kuelimisha umma kuhusu masuala ya katiba.
Ndio.
Wakenya wametuonyesha hatujui, tulifikiria tunajua lakini tumejua hatujui.
Na Wakenya wamesema katiba yao inafanya kazi.
Na wamesema katiba inafanya kazi, wameichambua kweli kweli. Tutazamia hilo muda usiokuwa mrefu. Vile vile tuko naye Barak ama ni Barak?
Yote ni sawa kabisa kabisa.
Yote ni sawa. Karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Tumewakosa sana. Mara ya mwisho tulichanganua masuala ya siasa ilikuwa wakati wa uchaguzi.
Yeah, kule Bomas.
Naam,
Bomas.
Yeah.
Sasa tumerejelea swala hili. Kwanza kauli za mapema kabla tumshirikishe Innocent Ogaro ambaye amekuwa akitangamana na Wakenya kule nje. Kauli zako za utangulizi kuambatana hatua ambayo ameichukua rais, ni kitu ambacho ulitarajia?
Kulingana na matarajio ya Wakenya, rais amefanya yale Wakenya waliona ya kwamba inafaa afanye. Amewafuta kazi, hajavunja baraza lake la mawaziri. Kuvunja ama kufuta kazi inamaanisha atatafuta wengine. So matarajio yetu ni kwamba tutakuwa na mawaziri wapya na kuna hata mmoja yao ambaye atarudishwa kwenye ile baraza la mawaziri ambayo inakuja.
Na Barak, kuvunja na kufuta kuna tofauti. Nini haswa ambacho rais amekitekeleza hii leo?
ni tofauti kubwa sana kwa sababu kuvunjilia mbali jinsi ambavyo nimesikia kukitajwa ni kumaanisha kwamba hilo baraza lote ameliondolea, lakini hata yeye mwenyewe alipokuwa akizungumza alisema kwamba he has dismissed, hakusema kwamba I have dissolved the cabinet. Na kama kweli angekuwa amedissolve, yani amevunjilia mbali, hata yule prime cabinet secretary ambaye alibaki hapo hangebakia, kwa sababu angekuwa amemuondoa kila mtu aliyekuwa mle, ijapokuwa naibu wa rais ambaye alichaguliwa naye, na kwa vyovyote vile hawezi kuondolewa na rais.
Hebu tuelewe zaidi, kwa sababu watu wanasema kwamba kuna uwezekano fulani huenda akarudi, huenda kwa sababu huyu alifanya kazi vizuri, huenda akarudi. Tofauti na kile ambacho tumekiona leo, hatua ambayo ameichukua rais na hatua aliyoichukua hayati Mwai Kibaki mwaka 2005 wakati wa kura ya maamuzi, tofauti ni gani? Kwa sababu kila mmoja inasemekana kwamba alivunja baraza la mawaziri. Tofauti ni gani? Yeyote anaweza kuchangia.
Anapovunja baraza la mawaziri ni kusema kwamba kila mtu umemwondoa, lakini kuna ule uwezekano kwamba huenda ukawarejesha baadhi ya wale ambao walikuwa wamehudumu katika hilo baraza. Lakini unaposema kwamba nimewafuta kazi, ni kuonyesha kwamba kuna udhaifu, kuna kule kutoweza kutenda kazi inavyostahili, na kwamba kila mmoja umeweza kumchunguza Kwa awamu yake mmoja baada ya mwingine, na ukaamua kwamba huyu nitamfuta, huyu pia nitamfuta, hukuvunjilia mbali hilo baraza, hivi kwamba unapounda baraza jingine jipya huenda ukawarejesha baadhi ya wale ambao ulikuwa umeona kwamba unaweza kuendelea kufanya nao kazi, kwa sababu amewafuta. Aliona kwa mfano kwamba huyu Musalia Mudavadi ninaweza kuendelea kufanya naye kazi, kwa hivyo yeye naye simfuti.
Na ni swala zito sana. Mimi binafsi nimejifunza kwamba kuna tofauti ya dismiss na dissolve.
Dissolve.
Dissolve or disband. Kuna pia disband,
Disband nayo inamaanisha nini?
yani maanisha ile kuvunja, kuvunja kabisa, inamaanisha hata anaweza rudisha, lakini dismiss
Kuvunja kabisa. Oh, kwa sasa, lakini sasa vile amesema dismiss, hakuna uwezekano wa kuwarudisha.
hiyo ni kufuta kazi.
Kwa sababu tulikuwa awali tunajadiliana kwamba huenda wale ambao walionekana ni chapakazi wakarudishwa. Sasa tumepata kuelewa dismiss inamaanisha kwamba hakuna uwezekano wa kuwarudisha. Ndio swala ambalo tunalijadili leo. Tunakuuliza wewe binafsi umeridhika na hatua ambayo ameichukua rais? Kwa hivyo katika kuwafuta kazi tumerekebisha hapo, si kuvunjilia mbali, ni kufuta kazi.
Kuwafuta, kuwafuta kazi.
Tumejifunza neno hilo katika kipindi hiki. Umeridhika na hatua ya rais kuwafuta kazi mawaziri wake? Tumeona aliyesalia ni waziri mwandamizi Musalia Mudavadi na makamu wa rais peke yake ndio waliosalia. Innocent Ogaro amekuwa pale mitaani kuwahoji wananchi kuhusiana na kauli aliyoitoa rais. Tuwasikize.
Naam, Zubeida, bila dukuduku, hii leo nimepata fursa ya kutangamana na wakazi wa hapa eneo la Pipeline kupata tu kauli zao kuhusiana na matamshi ya Rais William Ruto kutimua baraza lake la mawaziri na kumwacha naibu wake Rigathi Gachagua na Waziri Mkuu Musalia Mudavadi. Kando yangu nina mkazi mmoja. Mama, utaanza kwa kutueleza jina lako na je, maoni yako ni yepi kuhusiana na hatua ya rais hii leo?
Okay, kwa majina yangu naitwa Masi Sipiliano. Kwa maoni yangu yenye naweza toa, amefanya vizuri sana, but kitu yenye sisi tunashangaa mbona ameacha Musalia Mudavadi. Lakini kitu ya kwanza, Rigathi ako sawa tu mahali yako, sioni ubaya wake. Lakini sasa kwa hao kabineti wote amefanya vizuri, akawatimua wote, na hiyo ni idea mzuri sana. So namshukuru sana, of which hata kama Musalia Mudavadi amebaki kwa hiyo kiti, sioni uzuri wake. Anafaa pia yeye akanyange nje, na hatujafurahia kabisa. Atoke, atoke kabisa, aende alale kama hao wengine.
Haya, lakini matarajio yako ni yepi pengine? Manake amesema kwamba wiki lijalo atakuwa analeta baraza mpya la mawaziri.
Lakini kwanza anafaa akae chini, aangalie watu wenye pia wako na maoni mbali, wako na maoni yenye wanaweza saidia pia wananchi. Juu au makabineti wenye walikuwa hapo awali, sioni kazi yenye walikuwa wanafanya.
Hatua ya rais kupandua mawaziri wote imenifurahisha sana. Kwanza tunataka mawaziri wachukuliwe kulingana na experience na pia kulingana na taaluma. Mtu amesomea kitu ambacho anafahamu. Unapata kuna mixed match kwa hii nini ministries. Unapata mtu amesomea law na amepewa mambo na roads, na hiyo inafaa mtu mwenye ana engineering, mtu mwenye anaelewa ni nini anafanya. So tunaomba president anapoenda kuteua mawaziri wengine, kitu ya kwanza akuwe na mixed, achukue youths, wamama na wasee wote wachanganyike. Second, achukue mtu mwenye ako na experience, mwenye anafahamu, mwenye amesomea kitu fulani, ndiye achukue hiyo jukumu.
Tunafurahia kwa sababu at least amesikia malalamishi ya Gen Z na ameanza kutekeleza. So we are happy, tunafikiria kwamba anaendelea vizuri, but atuulize pia tumchagulia mawaziri wale sisi tunataka, sio yeye mwenyewe achague vile anataka.
Ila matarajio yako ni yepi? Manake amesema baraza la mawaziri lingine litakujia wiki lijalo. Matarajio yako ni yepi?
Atu involve, aambie wananchi wamchagulie pia wale watu wanaweza deliver kwa sababu tunajua vile amefanya hivyo ni sawa, lakini pia akichagua the next cabinet, eh? A involve pia wananchi wamwambie ni nani wanataka afanye kazi gani, aanzie mashinani.
Naam, kama kijana na nguli ambao tumewaona kwenye maandamano mkipigania haki za taifa, je, kauli zako ni zipi kufuatia rais kuweza kuvunja lile baraza la mawaziri na kutarajiwa kuteua lipya wiki lijalo?
Maoni yangu kwa kuwatupilia mbali, hiyo ni story yenye si hatujui. Angeteremsha maisha ikuje chini, ingeeleweka. Sasa hii mambo ya huu, hiyo ni zinaitwaje zile hide and seek za pale nyuma ya bunge, nyuma ya government. Si tunataka wira, kitu tunaona. Hatutai ati huu amefuta watu wira. Hiyo si kitu. Akikuja tu vizuri aseme bei ya hii imeshuka, tunaona yeye. Hata akishinda amewashukisha bado maisha iko juu.
Kama mama, hii leo rais ameweza kutoa hotuba na akaweza kutimua baraza lote la mawaziri. Amemwacha tu naibu wake Rigathi Gachagua na waziri mkuu Musalia Mudavadi. Hili unalichukulia vipi?
Mi nimesema ni asante sana kwa kunipea nafasi. Kwa majina naitwa Efarini Kerubo, mkaaji wa Bible. Nimesema ni hongera sana kwa president kufanya hivyo, lakini kitu ya kwanza tunataka atoe mwenye anaitwa spika wa bunge, huyo anaitwa Mudavadi. Kitu ya pili atuangalie kama sisi wa mama. Kitu ya tatu hazela au mama tuna hazela, alituambia tuna bottom, tuna up, tunahangaika.
Mi sioni kaa kuna kitu ya maana anafanya. Ruto anafaa tu kusonga na asonge na kila mtu. Juu hata akitoa anaweka kina nani, si ataweka tu watu wake bado. Sisi tunataka serikali mpya, tunataka serikali ya muungano, serikali ya Wakenya, si serikali ya mtu individual.
Na matarajio yako kama kijana ambaye pia ndio kikosi ambacho kimeongoza katika kupigania maslahi ya taifa, je, unahisi muundo mpya ambao utabuniwa na rais wiki lijalo utatufaa kama nchi?
Labda ifae tu wazae, sio sisi. Sisi kama mavijana, si tunataka serikali mpya.
Nachukua nafasi hii kuambia Rais kongole kwa kazi ambayo umefanya. Hii ndio matarajio yetu ya sisi Gen Z. Tunataka tuseme asante kwa sababu umetuonyesha kwamba unasikia, na hivi majuzi ulikuwa unasema unafanya soul search. Kwa hiyo hiyo soul search, we have seen the results and we are very very grateful for you. Mimi najitolea kama Gen Z kutoa maoni yangu, lakini hawa mawaziri ambao wamekuwa katika hizo maofisi wamekuwa wakitusukuma mbali, kama huwajui hawakutambui.
Matarajio yangu ni kwamba vile president ame dismiss hiyo cabinet yake, ni kwamba mambo sasa inaenda kuwa mzuri, na mimi ningependelea Wakenya wapatie rais time, wampatie muda aweze kuform a new cabinet, tuone vile mambo itakuwa.
Naam, Zubeida, ni kauli za wakazi wa eneo la Pipeline ambao wameweka peupe kwamba azimio ni la umoja tu, tukiweka Kenya kwanza, lakini Kenya kwanza haiwezi endelea kuwa ya kwanza kama haijawaweka Wakenya kwanza. Nirejeshe kwako studioni Zubeida, tuweze kupata kauli za wachanganuzi ni zipi.
Innocent, nasikia unavyocheza na maneno pale. Serikali ya Kenya Kwanza itaweka maslahi ya Wakenya kwanza au hisia za Wakenya. Tumeona sasa ni kama wingu jipya, mambo yameanza kubadilika hata wanavyozungumza Wakenya, lakini bado matarajio ni mengi, haswa tunapoangazia kufutwa kazi kwa mawaziri ambao wamekuwepo, baraza zima la mawaziri. Inamaanisha nini kwa yule Mkenya ambaye anatazama? Kwa sababu alipotoa hotuba yake alasiri ya leo, rais alisema kwamba hakutakuwa na pengo lolote katika utawala, serikali bado itasonga mbele. Wengi walikuwa na wasiwasi kwamba oh, ni serikali imevunjwa na kadhalika. Changonye, haswa nini ambacho kitajiri sasa? Kuna haja ya kuwa na wasiwasi kama taifa?
Wakati hii mabaraza la mawaziri ilipobuniwa baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2022, tuliona rais alienda kule bungeni, seneti, na akachukua marafiki wake. Na tunatarajia sasa hiyo tabia itaendelea kwa kubuniwa kwa mabaraza la mawaziri upya. Kwa sababu unaona hata Garissa, Elgeyo Marakwet, Kandara na kule Bungoma walifanywa wakaenda ile uchaguzi ndogo, ile by election ambayo ilileta hasara. Tulitumia pesa mingi sana. Na haimaanishi ya kwamba hakuna Wakenya wengine ambayo wanaweza teuliwa kukua katika baraza la mawaziri. Si lazima aende kule bunge. Lakini hiyo hatua haikuwa nzuri kwa sababu ilituonyesha ya kwamba Wakati rais alienda kule bunge na akachukua wale, ilionyesha dalili ya kwamba yeye alikuwa anataka kucontrol bunge, because unaangalia hawa wabunge wenye walichukuliwa kuingia katika mabaraza mawaziri walikuwa ni wale wenye wako na experience, at least wamekaa katika serikali. Na hawa sasa nafikiri hiyo tabia ya siasa kupelekwa katika baraza la mawaziri, kwa sababu baraza la mawaziri si ya wanasiasa, ni wale ambao wanatekeleza miradi ya mpango ya serikali na kuhudumia Wakenya. Na tumekuwa tukiona ya kwamba hata hawa kujihusisha kwao kwa siasa, kuenda kuingilia mpangilio ama kuundwa kwa sheria katika bunge ama kupitisha ile bajeti, ndio imeleta hii hasara, imeleta ile urafiki ambayo sasa hatuoni ya kwamba mabaraza la mawaziri inafanya kazi vile imepangwa katika katiba na bunge ifanye kazi yake vile imepangwa katika nini katiba. Ndio sasa tunatarajia rais atenganishe, asiende kule bunge, aende ajihusishe na ile kazi ya wabunge, kwa sababu kazi ya wabunge inajulikana kwa katiba. Sasa hiyo uhusiano ndio ilete hii tabia ambayo tunaona sasa, watu wanajionyesha mpaka Wakenya wanakasirika, wanasema ya kwamba hakuna utekelezaji ama ile kanuni ya utawala bora haikuwa inafuatwa. Ndio sasa tunasema ya kwamba rais itabidi ameng'ang'ana kwa upesi ili nchi isikae bila mawaziri.
Naam.
Na wale mawaziri ambao watakuwa upya ni wale watu ambao tunawaita professionals kwa ile kazi.
Na bila shaka tutakuwa tukiangazia hicho kipengee cha 152 ambacho kimetoa ufafanuzi wa muundo wa baraza la mawaziri kwamba mbunge hawezi kuwa waziri na kadhalika, na vile ambavyo umerejelea kwamba ilibidi Wakenya wakarudi katika uchaguzi baada ya wale waliokuwa wamechaguliwa kuwa wabunge ama viongozi wa kisiasa kuteuliwa katika baraza la mawaziri. Naona Barak anataka kuchangia sana. Tuingie madukani kwa dakika moja hivi, kisha tutarudi na mjadala huu. Kumbuka tunaendelea na swala hili hadi saa 3. Endelea kutuma hisia zako, pia tutaziangazia na kusihi usiende mbali.